Masanja Television, we do gospel.
Kwenye page yako ya Instagram Official Bella Kombo, post yako ya Februari 2017, uliposti ni video, kipande cha video, umevaa kagauni fulani hivi, ni kagauni sio kale zile nguo za saluni sio kwenye makeup nini kule. Kuna maneno uliandika pale, maneno magumu sana. Ulizungumzia swala la, ulitoka ushuhuda kafupi mpaka unakuja kufunga ndoa na mume wako, mambo uliwahi kuyapitia. Ulizungumza baada ya kuvalishwa pete ukaposti mtandaoni. Baada ya kuposti kuna changamoto kwa umezipitia. Zile changamoto zikakupelekea wewe kupata tatizo. Umeandika ulivuja damu kwa takriban siku kama ngapi sijui, karibu wiki sijui na zaidi ya kama siku tatu na baadaye ukaja ukaombewa ukanini. Baadaye ukawashauri watu wasio wanaropoka ropoka vitu kwa watu, usimwamini mtu, watu wakae wanyamaza nyamaza wanyamaza. Kitu gani nataka utupe hiyo story vizuri, kwa sababu mimi nimeiona tu pale kwenye page nikasema hii lazima izungumze, kwa sababu nayo inahusu nilipotoka kwenye hatua hiyo, kwenye kipengele hicho cha ndoa. Unaizungumziaje hilo ama unaizungumziaje hilo tukio ambalo kimsingi lilikupelekea wewe kuyaandika haya ambayo yalikugusa kwa namna moja ama nyingine?
Yes, naweza kuzungumza kwanza watu kabla hujafanya kitu kikaonekana usikizungumze. Naweza kushauri hicho kwamba yani usiwe ni mtu wa kusema kwamba mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki, kwa sababu mimi nimejifunza kutokana na makosa. Nilipitia changamoto kubwa sana wakati naingia kwenye mahusiano. Sio tu kwenye mahusiano ambayo yananipelekea kuingia kwenye ndoa, lakini kwenye mahusiano ya nyuma na ya nyuma na ya nyuma ambayo nishaikuwa nayo, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda show off. Na ni maisha ambayo niliyazoea kutokana na background niliyokuwa nayo na marafiki niliokuwa nao. Lakini kuna vitu vya kuzungumza na kuna vitu ambavyo hutakiwi kuzungumza. Vyote hivyo tunajifunza kutokana na nini? Na makosa. Yani unajifunza kutokana na kile ambacho umekifanya ukaona ni kosa afu unarekebisha. So kwenye mambo ya uchumba nilikuwa mume wangu akiniambia we do this, ninatangaza. Kipindi hicho ndo tupo kwenye mambo ya mahusiano. So akanivalisha pete, it was a surprise to me. Na sikutakiwa of course ni kitu kizuri, lakini kwa mazingira yangu ambayo siwezi kuyasema sana na mazingira yake yeye aliyokuwa nayo, sikutakiwa kuwa fast kuiongelea, kuisema na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye naweka kila kitu hewani. Sasa ni sijui ni wanasemaga mtu yoyote unapoingia kwenye mahusiano, kama mimi nilikuwa na ex ana kisasi na mimi, au Tony alikuwa na ex ana kisasi naye, huaga wana tabia ya kwendaga sijui kwa waganga sijui nini. Kwa hiyo wasichana wengi sana kama ukifuatilia mtu ambaye anakaribia kuolewa na ikajulikana kwamba anakaribia kuolewa, huaga wanawafanyia hivyo vitu. Ndio unajikuta tu ghafla, yani sio kwenye muda wako wa period unaingia unaanza kutoka kwa na damu hivyo bila mpangilio, bila siku zako zile ambazo zinatakiwa kuwa. So ilinitokea hivyo na niliumwa sana sana sana, kitu ambacho hakijawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Na damu zilitoka nyingi to the point mpaka nikawa napoteza nguvu, nilikuwa nakaribia kabisa kufa, ikabidi waniongezee damu. Zilikuwa zinatoka tu, wakicheki madokta wakiangalia nini shida au chanzo ni nini, kilikuwa hamna. Lakini baadaye ndo nikaitwa nikaenda kwa mchungaji wangu. Kipindi hicho na mimi nimeanza sasa kusimama, nikawa naingia kwenye maombi naomba, na mtumishi fulani aliniombea, akaniambia Mungu alimuonyesha kile kitu ambacho kimetokea kwamba kuna mtu alifanya kitu fulani, lakini pia nijaribu kuweka vitu vyangu privacy ambavyo sio lazima watu wajue, ili kitu kinapofanyika kiwe baraka instead of kuwatangazia watu. Yeah, so nikaingia kwenye maombi, after a while ikaisha, ikakata.
Kuna jambo la kujifunza hapo.
Yes, exactly. Yani kabla hujafanikisha kitu, kifanikishe ndo ukiseme. Kama unakisema, kiseme kwa watu sahihi ambao watakusaidia, sio watu wa kuwatangazia kwamba, kwa sababu sio kila mtu anapenda kitu kizuri. Oh, mimi nataka kujenga mwakani mwezi wa ngapi? No. Oh, mimi sijui nataka sijui kufunga harusi. Oh, mimi sijui nataka nini. Wajulishe wale watu wa karibu ambao unajua kabisa wanakusaidia. Fanya kitu kikishaonekana, mshukuru Mungu. Hata kwenye mitandao, namshukuru Mungu nimejenga, namshukuru Mungu nimefanya, namshukuru Mungu nimevalishwa pete. Umeshavalishwa pete. Sasa mimi sijavalishwa pete mpaka kwenye kuchagua pete nipo na simu. Hey guys, nichukue pete gani? Diamonds au you know. Sasa tayari kama kuna mtesi kule nyuma, lazima akunyoshe.
Katika maisha ya Bella Kombo, kitu gani ambacho ukiachana na hizo story ambazo umetusimulia hapo mpaka tumeweza kufahamu kumbe bwana huyu alikuwa anaitwa Farida na mambo kama hayo, kuna tukio gani lingine ambalo ukilikumbuka linakuumiza moyo uliwahi kulipitia kwenye historia ya maisha yako, Kulala nje, yani hivyo nataka utuambie, kwa sababu leo tunafunguka yale mambo ambayo Mungu alikutoa kwenye yani kwenye hayo maisha ambayo ulikuwepo nayo mpaka kufikia hapo ulipokuwa leo. Dada Farida,
I say, well, usiniite hilo jina. Well, ni vingi, nani, sielewi sasa nitaje kimoja tu.
kama ni vyote funguka.
Ni vingi sana. Cha kwanza ni siku ambayo nilimpoteza mamangu mzazi, na sikuwahi kumfurahisha kwa vitu ambavyo alitamani nivifanye. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni kitu cha kuniumiza sana mpaka kesho na kesho kutwa. Na nimeamua kumtafuta Mungu na kumuishi Mungu kikamilifu kama malipo ya kile ambacho amekipanda ndani yangu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Kitu cha pili ni kipindi cha nyuma.
Yeye mwenyewe anacheka. Ni kitu gani?
Kitu cha pili ni kipindi cha nyuma. Sasa kipindi hicho simjui Mungu. Kuna mtu mmoja hivi mkaka, yes.
Mkaka.
Huyo mkaka bwana alinipangishia nyumba, akaninunulia na gari na kadhalika.
Unasema?
Lakini sasa kipindi hicho nilikuwa kwanza huyo mtu ambaye namzungumzia sijawahi hata kukutana naye kwa style yoyote ile, kimwili, kivipi, nilikuwa namuavoid. Lakini ni mtu ambaye alinipenda kwa kweli. Kwa hiyo akanipanga kila ninachomwambia anafanya.
Ni mtu ambaye pia mlikuwa mnaonana mara kwa mara.
Yes, mara chache, kwa sababu ni mtu ambaye mimi sikuvutiwa naye. Kwa hiyo nilikuwa najitia niko busy sana na nini. Kwa hiyo akaninunuliaga nyumba, akaninunuliaga gari. Sasa nilikuwa na mtu ambaye sasa nampenda.
Okay.
At the same time.
Kibenteni.
Sio Sasa kipindi hicho bwana ni zamani, lakini jamani please.
Yeah, tunaelewa.
Zamani. Sasa kilichoniumiza kwa kweli ni siku hiyo ambayo alikuja pale akanikuta na huyo jamaa, yeye akawa amehamia kabisa sasa hapo, huyo ambaye nampenda mimi sasa.
Kwenye nyumba ambayo mwana amekununulia.
Mwana karekebisha.
Da.
Sasa mwana kaja pale, alafu sasa akaja na mimi sikutegemea kwamba ni mtu ambaye kwanza ni mtu wa kusafiri sana, alafu ni mtu ambaye ukimwambia kitu anakuamini, sio mtu wa kukufuatilia. Lakini siku hiyo sijui aliona kwamba ngoja nikajionee what is going on. Kwa hiyo akaja akanikuta na yule mtu. Cha ajabu kilichoniumiza ni vile ambavyo nilifanya kwake. Mimi sinaga roho mbaya, ila sijui ilitoka wapi siku ile. Hata kama unajua sometimes unaweza ukachukua advantage kwa mtu kwa sababu ya shida zako. Inatokea. Kwa hiyo nilimjibu vibaya sana yule mtu, sana sana, mpaka kesho najisikia vibaya, na mpaka leo ni rafiki yangu sana. Ameoa na familia yake sasa hivi, na ni mtu ambaye ana support huduma yangu mpaka kesho kutwa sana. Kwa hiyo ni sikutegemea kwamba ni mtu mzuri na ana roho nzuri, lakini kitu nilichomfanyia siku ile, yani tulimfukuza, na yule kaka akampiga vibaya sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kila nikikaa, yani hata nikimuona au nikimsikia tu, ni kitu ambacho najisikia vibaya sana.
Ukikutana naye unaweza kumwomba msamaha?
Nishamuomba msamaha.
Ama ulishamuomba?
Yes, yani nilishamuomba msamaha mpaka hata naolewa baadaye nikaja ni kitu mwenyewe wakati nimesimama kwenye wokovu, Mungu alisema na mimi katika mtu ambaye natakiwa nikaongee naye na kumuomba msamaha ni yule. Kwa hiyo nikaa naye na yeye mwenyewe anaelewa, anasema of course najua ulikuwa mtoto nani. So we are okay right now, ni marafiki, tunakaa tunazungumza, ana support kazi yangu, ana familia yake. Yeah.
Tukizungumzia wakati huo sasa, huo huo, wadada wengi hata wa sasa ndo tabia zao. Yaani anapokea huku, anahudumia huku. Unawashauri nini hawa wadada? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuumiza moyo wa mtu. Unajua pamoja na yote tumeokoka, tuna nini, lakini hakuna kitu kigumu kama kumuumiza mtu. Yaani hata kibinadamu tu kawaida, achana na mpenzi, achana na mtu yote. Yaani hata jirani yako ukimfanyia kitu cha kumuumiza kinakaa kwenye moyo, kinaishi. Sasa vipi kwa mtu ambaye umemuhusisha moja kwa moja kwenye mahusiano ya karibu na kumfanya kuwa mpenzi wako karibu? Wadada wengi wanakuwa na haka katabia. Unawaambia nini leo?
Mimi nawaambia tu watu waridhike na kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu kinachowakost watu wengi ni kuwa na tamaa. Kwa mfano mimi sikuwa na mapenzi na yule mtu. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nimuumize moyo ni kwa sababu ya tamaa tu ya pesa zake. Sikuwa na mapenzi naye, ila alikuwa na pesa. Huyu ambaye nilikuwa nampenda hana pesa. Kwa hiyo najikuta nataka kote kote. Kwa hiyo ni kuridhika tu, kama unaamua kuumia, umpende mtu ambaye unampenda, uridhike naye na hali yenu, inabidi tu ukubali. Au ukiamua kuwa na mtu Ambaye ana pesa ila humpendi. Yaani watu wajifunze tu kuridhika katika maisha, katika kitu ambacho anakitaka, kwa sababu chochote kile ambacho unamfanyia mtu in one way or another kitakurudia. Kwa sababu hata mimi ishanikuta the same situation, ingawa sio the same lakini the same. Na mimi nishaumizwa, nisha feel kile ambacho yule mtu alifeel kwa sababu nilimfanyia, naamini. Kwa sababu unapomfanyia mtu yoyote kitu kibaya lazima kwako kitarudi. Nilimpata mtu fulani, ni Mturuki, kama umeshafuatilia Instagram yangu zamani, nilikuwa nampost sana, alishaenda mpaka kwetu, ashanilipia mpaka mahari.
Picha nyingi umefuta.
Nimezifuta hela ya ashanivalisha na pete, na ni mtu ambaye alinipangishia nyumba, alinipa gari na kila kitu. Lakini baadaye tu aliniambia naenda kwao kwa ajili ya kwenda kuzungumza hilo swala, akadisappear tu bila kuniambia. Afu baada kama ya wiki wakaja Waarabu pale wamejivalisha mashungi, ni walinitimua kwenye ile nyumba na vitu vyangu nje na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana nasema chochote ambacho unamfanyia mtu, there is somewhere somehow kitakurudia. Kwa hiyo ni watu tu kuamua kuridhika na situation ya maisha ambayo mtu ameyachagua kuwa nayo.
Yes, kuridhika na aina ya maisha ambayo unayapitia. Wadada kubalini basi. Ukipewa ndizi hiyo hiyo, usitake kula na nili na tikiti kubwa. Unataka vitu vingi. Dunia yako mama. Tulia. Tulia, kuna mambo mazuri utayapata kama ukiwa mvumilivu. Kwa sababu kila hatua ama kila jambo lina wakati wake. Hata Biblia inasema kila jambo lina nyakati yake ama wakati wake. Turudi hapo tena kwenye yako kamada. Baada ya sasa ya wewe na yule mpenzi wako huyu ambaye ulikuwa unampenda wewe, kumpiga yule jamaa na kumfukuza, kabla sasa wewe hujapata huyu mwingine wa gari, unaonekana ulikuwa una kanyota ka gari gari na nyumba sana. Kitu gani kilitokea sasa baada ya ile kumfukuza? Maana alikupokonya vitu ama ilikuwaje?
Masanja Television. We do gospel.